Kakae pale.
Katupe ukae kwenye kiti. Kigamboni wanasemaje?
Hakuna maneno, tupo tu.
Ana miaka mingapi?
Huyu miaka 7. Ile dawa ulionipa inamsaidia, lakini sasa mtoto huyu huku huwa hajifuti hapa, akikaa nao ndo anajifuta. Kwa hiyo kumechelewa, lakini huku kwa kweli kumeondoka sasa, vinaondoka tena kwa sema japo taratibu, lakini vinaondoka. Ile tatizo lake nilokuonyesha ile la ngozi, ukaniambia ni fungus.
Mama, mama, nawasha.
Ndo jikoni kama nawasha. Nenda kakae pale kuliko. Alikuwaga ulikuwa ujue hata kumsuka ni kwa simsuki mtoto. Sijui kwa maradhi gani ndio.
Mm.
Ilikuwa kichwa chote hicho kinajaa ukoko. Kichwa chote kwa simsuki. Yaani ile mradi kila maradhi anampata yeye. Na hiyo sababu sijui mtoto kinga zake zinakuwa ziko chini, ndio maana anapatwa sana na maradhi. Kichwa nakwambia unga mtupu, maukoko.
Mm.
Hata hiyo ndio nimeanza kumsuka. Unajua utataribu watu wanakuona sana kwenye TikTok kuliko sehemu nyingine. Haki ya Mungu. Yaani TikTok ujue ndio watu wengi sana. Mimi mwenyewe nakuja TikTok. Ingawa kwa sio TikTok naona mpaka leo. Yaani mpaka kuingia kwenye YouTube. Kwa sana.
Kazi.
Kwa sana yaani kwenye YouTube. Lakini unaona kwenye TikTok kwenye TikTok watu ni wengi sana.
Mm.
Na kila mtu nikiwakuta hapo wanasema wengi wamekuta kwenye TikTok.
Mm.
Watu wengi wanakuna TikTok. Kwa sababu nini? TikTok iko viral sana, ninatembea sana naona. Hello? Oh, basi sawa. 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 Sawa.
Maana mama siku hizi ananiuliza, hizo dawa unazotumia kila siku humalizi? Hauna ukimwi? Nikamwambia na ukimwi. Na leo kuna ukimwi. Shafika muda ahla mtu tumia dawa za ukimwi hizi. Lakini mtoto hawaamini, yaani hawajui kama kweli naumwa mwenzao, wanasema sana kama mwenzao mgonjwa kweli. Haki ya Mungu jamani, mwenyewe.